Mengi zaidi. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu katika shule za upili KUPPET umetishia kuishtaki tume ya huduma za walimu nchini TSC iwapo itawachukulia hatua wasimamizi wa shule zinazosemekana kuhusika na wizi wa mitihani. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa hii kwa kina.
Huku mtihani wa kitaifa kwenye shule za upili inapoendelea, muungano wa kutetea maslahi ya walimu kwenye shule hizo umejitokeza na kutoa lalama zake kwa serikali. Akizungumza katika kaunti ya Meru, katibu mkuu wa kitaifa wa muungano huo Akelo Misori ameghadhabishwa na kile anachokitaja kama unyanyasaji wa walimu wakuu na TSC kwa madai ya wizi wa mitihani.
If Teacher Service Commission moves ahead and discipline our teachers this time round, we are going to court so that the entire truth should be unveiled. Because I think it is only court which can compel the parties to bring the evidence that they have. In fact, we would want the minister to be there on the dock and the KNEC to be on the dock and the Teacher Service Commission if they dare to discipline our teachers on the issues of KNEC.
Aidha, muungano huo umesema utapinga vikali hatua ya kuwahamisha wasimamizi wa mitihani kutoka kituo kimoja hadi kingine.
For the first time, supervisors are being transferred. One week you are in this station, the other week you are in another station. They don't even consider the kind of disruption that the teachers suffer. If you are being given the job of supervision in a convenient station because of closeness to where you live, then when you are taken to the next station, they don't consider that.
Muungano huo pia umeilaumu serikali kwa kuwatelekeza walimu wanaotoa huduma bora zaidi katika kazi zao kwenye shule mbalimbali nchini.
Assembly, our members who are handling the JSS learners have been subjected to a very unconducive learning environment. These ends of institutions who are handling our members sometimes also suffer some inferiority complex. And our colleagues in primary schools who are handling our JSS teachers, hii mambo wakome.
Isaac Famba, TV47.